Nikakuta kile kitambaa kimegeuka joka kubwa sana, na hapo tayari nimeshamwagia mafuta ya taa. Unatakiwa uje nikuongezee dawa nyingine na masharti mengine ili uwe sasa tajiri zaidi. Akanipa yule paka, nikaondoka naye, akanipa masharti, akanambia kila baada ya mwezi uwe unaleta kinyesi chake.
Kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kutengeneza dawa zake, lakini mwisho wa siku mambo yanavyoenda ndio hivi ambavyo anasimulia hapa. Ni maisha fulani hivi ambavyo usipokuwa makini utaelewa kwamba mistake ilianzia wapi. Kwa wewe ambaye hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hii kutokupitwa na mikasa, updates na habari zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea. Kwa mara ya kwanza unakuta taulo ulioichukua guest sio ya kwako, ukaona sio swala. Ulivyoona imegeuka kuwa kitambaa chekundu, uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Kwa wakati huo nilikuwa sijawaza chochote, kwa sababu nilivyokuta tu ni kitambaa chekundu, nikajua labda basi tu yani, nikasema au taulo nimelisahau kule au imekuwaje? Niliwaza vitu vingi sana, ila kabla sijawaza nini nifanye, nikawa nimeacha kwanza kile kitambaa pale. Ila wazo langu nilikuwa nimtafute rafiki yangu nimweleze kwamba mbona sijaelewa moja mbili tatu.
Okay.
Rafiki yangu akanambia mimi kwa sasa nimesafiri, ngoja subiri nikirudi, nitarudi baada ya siku 4. Nikakaa ile siku imepita. Ile akaniambia kile hicho kitambaa kihifadhi tu, usikifanyie kitu chochote. Nikakihifadhi pembeni. Nimehifadhi pembeni, nikakaa siku ya kwanza. Sasa nikaona mbona hiki kitambaa nikikiweka huku, kesho tena narudi nakuta kipo kwenye pochi. Kwa sababu ile nilikwambia kwamba ile pochi niliambiwa niwe natembea nayo, baadaye nikaa naipuuza sasa. Ehe, mara naiacha nyumbani, mara hivi. Siku nyingine nachukua na naenda nayo nyumbani nani kazini, nakuja nifungue niweke hela, nakuta kile kitambaa kipo kwenye pochi. Nikiacha pochi nyumbani, kile kitambaa nilikiweka pembeni, nakuta kipo kwenye pochi ya hela. Nimekaa mpaka ile siku ya tatu jioni, ninarudi naangalia ile pochi, nikakuta ina mabaka mabaka hivi kama ya damu mchanganyiko na nyoka.
Hiyo nini? Hiyo pochi au hicho kitambaa?
Kitambaa sasa.
Okay.
Ehe, na kipo kwenye pochi.
Mpaka hapo hizo hali zote zinatokea na hayo mambo yote yanaendelea, ulikuwa unawaza nini? Yaani ulikuwa unahisi kuna nini kipo katikati?
Nilishakuwa nimemwambia yule rafiki yangu, akanambia subiri nirudi safari, usifanye chochote au uamuzi wowote kuhusu hicho kitambaa.
Okay.
Ina maana yeye aliniambia atarudi baada ya siku 4. Kwa hiyo hiyo ilikuwa siku ya tatu ndo nakuta kimebadilika sasa.
Okay. Sawa. Biashara yako inaendaje wakati huo?
Yaani inaenda vizuri sana. Ilikuwa inaenda vizuri na hata sikushtuka tena kwamba kutakuwa kuna shida aina yoyote.
Okay. Sawa. Wakati huo hicho kitambaa kinaendelea kukuletea haya mauzauza ambayo yalikuwa yanaendelea. Ulihisi yule mganga anahusika, ulihisi unarogwa hata kabla yule rafiki yako hajaja, yaani ulifikiria nini kwenye kichwa chako?
Mimi nilifikiria tu ni kwa ajili labda hayo yote nilikuwa nayawaza kwamba au ni mganga au ni nini, ila nguvu kubwa nilikuwa nayo kutoka kwa yule rafiki yangu alivyosema, wewe nisubirie.
Okay.
Sasa nilivyoona mauzauza yamezidi mpaka ile siku ya tatu, nikasema hapa nikimsubiri mambo yatazidi kuwa magumu. Nikachukua mafuta, nikachukua na kiberiti, nikataka kuchoma. Nilivyotaka kuchoma pale nje, nikakuta kile kitambaa kimegeuka joka kubwa sana, na hapo tayari nimeshamwagia mafuta ya taa. Yule joka alivyobadilika tu, mimi nimeshtuka, ile kukimbia, nikakuta yeye anakimbilia ndani kwangu.
Manake haukufanikiwa kuwasha moto wa aina yoyote ile?
Sikuwahi. Sasa nimekaa nimechanganyikiwa, nimpigie rafiki yangu kwa sababu mimi namba ya mganga nilikuwa sina. Namba ngeni ikapigwa. Imepigwa ile simu nikakuta ni sauti ya yule mganga. Akanambia hebu fanya haraka, kesho asubuhi uwe umefika hapa.
Mpaka hapo yule nyoka ameweza kuwa na hayo mazingira ambayo unasema kwamba kilikuwa kimebadilika badilika sana, baadaye ukasema ngoja uchome kile kitambaa. Ulihisi unataka kuchoma nini kabla haijabadilika kuwa nyoka? Ulihisi unachoma nini? Yaani ulihisi ni nini? Ukahisi
Nilihisi tu ni mauzauza tu ambayo mbona yanaendelea humu ndani, ngoja tu nikichome, kwa sababu nikikiweka hapa nakuta kipo sehemu nyingine, nikiweka pale nakuta kipo sehemu nyingine.
Ulihisi yale matatizo umetoka nayo loji ambayo ulikuwa umelala? Ulihisi yale matatizo umetoka nayo kwa amekuletea mganga, ulihisi matatizo yametokea wapi?
Nilijua hayo matatizo labda nimeanza nayo tokea loji kule. Ehe, baada ya kukuta taulo nililolizania nimelitumia kule na nimelikuta hapa, alafu kwa hiyo nilijua tu moja kwa moja kwamba tatizo limetokea kule loji.
Okay, sawa. Manake haukuwaza kwamba uwasiliane na wale wa lodge wala ufanye nini, haukuwaza hicho kitu.
Yaani ile wazo kwa muda huo nilikuwa sina kweli.
Okay, sawa. Mganga simu yake ilivyoita, alivyokupigia, ulihisi ameona kinachoendelea au ulihisi anakuhitaji tu kwenye shughuli zenu hizo ambazo siku zote mlikuwa mnazifanya?
Aliniambia hivi, nimekupigia hii simu usifanye chochote, kesho asubuhi ufike huku. Ikabidi mimi yule mganga alivyokata tu ile simu, hapo nipo nje, sijaweza tena kuingia ndani, maana mimi ni muoga sana wa mambo haya ya nyoka. Nikampigia simu rafiki yangu, rafiki yangu akasema usijali, nitakupa namba ya mtu ambaye atakupeleka kule.
Okay.
Akanipa namba. Aliponipa namba nikarudi kule kwa mganga. Nilivyorudi kwa mganga akaniambia bwana, mganga akaniambia bwana, hongera kwa kuja. Hayo yote uliyoyaona tokea kule loji wapi, ni mimi ndo niliyefanya hayo mambo. Ina maana ni muda wa dawa umefikia, fanyaje kwa awamu ya kwanza ni kubadilishiwa nini dawa nyingine, kwa sababu umeenda vizuri.
Yaani maana umeenda vizuri kwa maana ya umetimiza
Ina maana sikukosea masharti. Nikamwambia kama mimi sijakosea masharti, kwa nini ume nani hiki kitu kimetokea? Akasema ilikuwa kitokee kwa sababu unatakiwa uje nikuongezee dawa nyingine na masharti mengine ili uwe sasa tajiri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa nifanye hivyo ili ushtuke upate urudi huko.
Sawa. Wakati unaelekea kwa mganga, yule nyoka ulimwacha ndani au ulimwacha wapi?
Mle ndani sikurudi tena. Sikurudi tena, yani nililala kwa jirani siku hiyo. Ehe, sikurudi tena. Sababu yeye ndo alosema usifanye chochote urudi huko.
Okay. Kabla mganga hajakwambia hayo ambayo alikwambia, wewe kwenye biashara yako ulitamani ukue zaidi ya pale au ulikuwa unahisi biashara yangu kwa hapa nilipofikia panatosha sasa?
Hakuna mtu ambaye hapendi mafanikio zaidi.
Ndio.
Yani kila siku natamani niwe zaidi ya pale nilipokuwa.
Okay, sawa. Maana yake hata alivyokuambia mganga kwamba natamani kuongezea utajiri, kwako ilikuwa ni taarifa njema kabisa.
Kwa wakati huo kwangu haikuwa taarifa njema sana, kwa sababu nilitaka nijue suluhisho la yule nyoka kule itakuwa ni nini. Kwa hiyo akaniambia sasa nataka nikuachie huyo nyoka uendelee kumlisha, uendelee kumhudumia na masharti mengine mapya. Nikamwambia mimi kuhusu huyo nyoka mimi hapana, sitaweza, na kama ni utajiri basi utanishinda. Akanambia hapana, utaweza. Nikamwambia mimi siwezi, hivi tu sijarudi nyumbani kwangu, kwa hiyo mimi sitaweza. Akanambia sawa, kwa hiyo ulikuwa unataka nini? Nikamwambia mimi siyajui masharti yenu, ila toka mwanzo nilishakwambia mimi sitaki masharti makubwa.
Ndio.
Akanambia sawa, basi nitakupa paka.
Manake baada ya yule nyoka, manake atamuondoa.
Akasema basi yule namrudisha huku kwangu. Ehe.
Okay, sawa. Alivyokuambia atakupa paka, ulihisi sio sharti gumu kiasi gani?
Yani niliona kama pia nalo linaweza likanishinda mbeleni, lakini nikaona sio sawa na yule joka.
Okay.
Basi akanipa yule paka, nikaondoka naye, akanipa masharti. Akanambia kila baada ya mwezi uwe unaleta kinyesi chake hapa.
Paka alikuwa rangi gani? Unakumbuka? Naona watu wanatabasamu.
Alikuwa na madoa meusi na meupe.
Okay. Na anakuwa anajisaidia wapi?
Sasa sinamfuga mwenyewe, naangalia sehemu ambazo anajisaidia. Ehe. Ila ile siku ya mwisho ile, kama mfano kama kesho yake unaenda ndo unachukua kinyesi chake kidogo unapeleka.
Kwa tafsiri maana yake kila mwisho wa mwezi ukawa unarudi kwa mtaalamu.
Ila sikufanya kwa miezi mingi, nilifanya kama miezi 3 hivi. Kwa sababu biashara ilianza kuwa imepanuka, ilikuwa kubwa tu. Ehe.
Ulihisi ni mateso kiasi gani kwenye biashara yako ikiwa wewe tajiri na unaendelea unaamini unaelekea na unaendelea kutumikia masharti ya namna hiyo?
Yaani mimi kwangu nilihisi hata nikikosea tu masharti, hata nikikosea masharti nilihisi itakuwa yaani nikawa kuna wakati simuwazii, nikawa naona kama ni kazi ngumu sana, kwa sababu tayari kama kufanikiwa nimeshafanikiwa. Ila sasa yule rafiki yangu yule ndo ambaye alikuwa ananipa nguvu kubwa ya kunikumbusha na kunipa moyo.
Huyo rafiki yako alishakukupa siri kwamba yeye ana masharti gani labda, kwa sababu ni marafiki?
Niliwahi kumuuliza akanambia, wewe masharti yote nafuu.